Mzigo unaanza kwa wadada wawili ambao ni marafiki walioshibana. Huyu mmoja anaitwa Vivian, ni wakala wa kuweka pesa na kutoa pesa katika maeneo haya. Ni binti ambaye hapendi mikato mingi, sijui kuanzia chini hadi juu nimevaa milioni 1. Hayo sio maisha ya Vivian, yeye anapenda simple and top up. Sasa huyu rafiki yake anaitwa Anita, anapenda sana shortcut. Yaani swala la kutumia 100,000 kusafisha kucha kwake ni jambo la kawaida tu. Ukiingia naye kwenye mahusiano lazima akulambe haswa. Kwa mwezi anaenda out mara 5 na kila out kwake anatumia zaidi ya milioni 2. Hii inamaanisha ukiingia kwenye mahusiano na Anita lazima umejipanga haswa. Ni tofauti na rafiki yake Vivian. Sasa wakiendelea na stori zao, kuna jamaa anaingilia mazungumzo yao. Huyu jamaa amekuja na zawadi kwa Vivian, sio mara moja wala mara mbili, mara kwa mara umletea msosi Vivian. Sasa mshikaji anaitwa Azaya. Huyu ni kontaa hapa mjini, fundi wa magari. Kila pesa anayoingiza kwa siku mnunulia Vivian zawadi. Sasa mrembo hapendi hizi pigo za kuletewa zawadi mara kwa mara. Anajua ipo siku pengine kabla jua kuzama atazilipia. Lakini jamaa anamwambia wala usijali, kontawa niko hapa. Muda wowote, siku yoyote utakapohitaji msaada wangu usisite kunitafuta. Anita hakuwahi kumkubali Zaya kwa sababu anafanya kazi garage, kwa hiyo pesa zake ni za kuungaunga. Lakini pia hata muonekano wake, Anita hamkubali mwanaume ambaye ni fati. Hivyo alicheka sana mwenyewe Zaya alipoondoka. Sasa kwa upande wa pili kuna huyu jamaa anaitwa Blaika. Ni mtoto wa kishua, anaishi na sister yake tu. Wazazi wao wanaishi nje ya nchi, kufanya kutuma pesa za matumizi. Huyo sister yake Blaika anaitwa Laura. Ana pigo fulani hivi za kujiona. Hajawahi kuamini kama kuna watu wanapitia shida, wala haamini katika kukataliwa. Sasa jamaa ametumiwa hela na mama yake, anahitaji kwenda kuitoa, na aliyemsaidia hadi kuipata pesa hiyo ni dada yake. Kuna mchezo amemfanyia mama yao hadi ametoa pesa. Hivyo sister yake alikuwa anamuuliza, umepokea mshiko kutoka kwa mama hata kuniambia asante dada? Jamaa naye akamwambia, kwani game la mwisho umesahau? Mbona haukuniambia asante? Blaika na Laura wanawapiga sana wazazi wao. Hii yote ni kwa sababu wanaishi mbali. Sasa mzigo unaitwa Sandwiched. Kama utahitaji kucheki full movie, shuka description pale. Nimeweka linki na maelekezo yote ya namna ya kuweza kutupata. Ama fanya uguse kialama kilichotokea juu ya simu yako, utaweza kucheki movie kibao. Ninaojali sana mchango wako unaotoa kupitia channel ya E7Pass. Ukimaliza kucheki mzigo niachie comment yako. Utakuwa umechisha sana mtu wangu. Sasa wacha tusepe mbele na mzigo wetu. Wakati Anita na Vivian wakiendelea kula story, anaingia Blake, anahitaji huduma ya kutoa pesa. Kwa bahati mbaya kiasi alichokuwa anakihitaji ni kikubwa zaidi ukilinganisha na float aliyokuwa nayo Vivian kwa wakati huo. Hivyo akawa amemwambia kwamba jamaa arudi kesho asubuhi mapema tu, atakuwa ameweka float ya kutosha. Sasa ili kuondoa usumbufu, jamaa alimuomba namba ili kesho kabla ya kuja apige simu kwanza. Vivian hakuwa na noma wala hakusita kumpatia namba Blaika. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, jamaa anapiga simu kwa Vivian, anauliza kama float iko tayari ili aje kutoa pesa. Vivian akamwambia kila kitu kiko sawa, unaweza ukaja sasa. Haikuchukua muda jamaa akawa amefika kwenye ofisi ya Vivian. Walipiga story sana, wakajikuta wanatambulishana, mimi ni nani, nafanya nini, naishi wapi na story zingine kibao. Blaika alijikuta sana anafurahia kukaa na Vivi kwa sababu walikwisha peana namba, wakaanza kuwasiliana. Blaika anasema kwamba nimependa sana leo kukaa na wewe, niruhusu nije nikupe company kesho kwenye ofisi yako. Vivian akamwambia wala usijali, wewe karibu sana. Kesho yake asubuhi na mapema jamaa alienda kumtembelea Vivi. Anadai kwamba yeye leo ndo atatoa huduma kwa wateja. Wakiendelea kupiga story anatokea Azaya. Vivian alikuwa anamwelekeza Blaika namna ya kuhamisha na kuweka pesa. Hivyo anakuja kushtuka anamuona Azaya. Sasa kwa sababu Blaika amfahamu Azaya, akamkaribisha kama mteja. Karibu sana mteja, unahitaji kuweka shingapi au unatoa shingapi? Vivian akacheka akamwambia usio mteja bwana, ni rafiki yangu anaitwa Azaya. Sasa leo tena Azaya amemletea Vivian zawadi. Pamoja na kuwa mdada amemzuia asimletee zawadi, lakini Azaya anaona hii ndio chance ya kutumia ili kuwasogeza karibu. Mdada haachi kumwambia Azaya asimletee zawadi. Jamaa baada ya kufikisha zawadi kwa binti akaua zake winga, lakini ni kama vile ana wasiwasi na huyu chali aliyekaa hapo. Sasa siku baada ya siku ukaribu kati ya Vivian na Blaika ulizidi kukua. Ukaribu huu uliwasha alamu ya hatari kwenye moyo wa Azaya. Mara kwa mara alimkuta Vivian akiwa na Blaika. Anaumia sana akiona wako pamoja, kwani naye anampenda sana Vivian, lakini hakuwahi kumwambia. Sasa baada ya kufunga ofisi, jamaa alimwalika nyumbani Vivian. Aliutumia huu wakati kumwaga hasira zake kwa mrembo, kwani naye alikuta tayari kashampenda Vivian kwa sababu Blaika ni mtoto wa kishua. Hivyo hakutumia maneno mengi sana, aliacha pesa ziongee. Vivian akamwambia kusema ukweli, wewe sio mtu mbaya, lakini pia imekuwa ni haraka sana kwa sababu umenishtukiza, nipatie muda wa kufikiria kwanza. Blaika hakuwa na noma, anajua tu mwisho wa siku mrembo lazima atajaa kwenye mfumo. Sasa kwa upande wa Azaya alienda kuongea na rafiki yake ambaye anaitwa Papi. Huyu jamaa baada ya kuambiwa kile kinachoendelea kwa Vivian, akamuuliza, je, ulishamwambia Vivian kwamba una hisia naye? Azaya akasema hapana. Papi akamuuliza kwa nini sasa? Unajua nilikuwa naelekea kumweleza hisia zangu, lakini najikuta nashindwa kwa sasa kwa sababu ya huyo kijana ambaye yuko naye kila wakati. Papi akamwambia kama utaendelea kusuba hivi jamaa wangu, na kuambia ukweli utaenda kumkosa Vivian. Ushamfanyia mengi sasa, inatosha yeye kukusikiliza. Jikaze mtoto wa kiume, acha kuogopa wewe. Baada ya kujazwa sumu anakuja kufunguka kwa Vivian, japokuwa ni kwa kutetemeka na woga mwingi, lakini ujumbe ulifika ukiwa umenyooka. Sasa kwa bahati mbaya Azaya anakuwa kama vile kachelewa, kwa sababu Blaika amesharusha nyavu kwenye moyo wa bidada. Jibu pekee aliyopewa naye ni kama vile aliyopewa Blaika, nipe muda wa kufikiria then nitakupa jibu lako.
Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Blake alimwalika nyumbani kwao Vivian. Lengo pekee ni kuhitaji kujua yes or no. Majibu yalikuwa ni mazuri kwa upande wa Blake, kwani amefanikiwa kuvua moyo wa Vivian. Alifurahi sana alipopewa jibu la kwamba nimekukubalia. Wakaianza safari yao ya mahusiano kwa kumbato zito. Baada ya hapo, Blake akaenda kumwambia sister yake, mimi na Vivian official ni wapenzi. Laura alichokifanya ni kumpongeza mdogo wake kwa kumkamata kwenye mikono mrembo kama Vivian. Sasa baada ya muda mchache kupita, William alienda kwenye ofisi ya Vivian kwa sababu mapenzi kwa sasa ni mubashara, wakawa wamekumbatiana. Kwa bahati mbaya, Azaya naye akawa amefika kuchukua jibu. Alipowakuta wapo katika hali ya kukumbatiana, Azaya alikasirika sana. Anamuonya Blake akae mbali na Vivian, ikiwezekana atimke katika hili eneo. Unawaacha mademu wa Kinondoni Oysterbay, unakuja kuchukua mademu zetu wa Temeke Buza, tuachie mademu zetu wa Uswahilini. Blake alipoleta kujua alikula ngumi ya uso. Blake naye akaona asionekane mzembe, akajibu mapigo kwa Azaya. Ikabidi wapimane ubavu. Ugomvi ulioibuka hapo ulikuwa sio wa kitoto, yote ni kwa sababu ya mapenzi. Baada ya muda kupita, jamaa anarudi nyumbani kwa sister yake akiwa amevimba. Upande wa Azaya naye ndio yale yale, wamevimbishana kinoma. Papia alimsaidia rafiki yake kuyatibu majeraha. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Vivian akiwa ofisini kwake anapata mshtuko wa ghafla, kisha anapoteza fahamu. Rafiki yake Anita alikuwa pale kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Muda kidogo, Blake anapokea simu kutoka kwa Anita. Anapewa taarifa juu ya hali alionayo kwa sasa Vivian. Jamaa anachanganyikiwa na kuomba maelekezo ya sehemu alipo. Baada ya kupatiwa maelekezo, jamaa aliwahi fasta. Ilikuwa ni nyumbani anapoishi Vivian. Anita anasema kwamba baada ya kudondoka na kupoteza fahamu, nilimpeleka hospitali. Majibu aliyonipatia daktari mimi mwenyewe amenishtua. Ana tatizo la figo. Tumechelewa kumwaisha hospitali, kwa hiyo anahitaji matibabu ya haraka sana, na kama itawezekana basi abadilishiwe figo. Gharama alizonitajia dokta ni kubwa sana, hivyo ndio maana nikaona nirudishe nyumbani. Nimempigia simu kaka yake, atakuja kwa ajili ya kumwangalia. Jamaa alishtuka sana kusikia hivi. Baada ya muda, Anita akatoka kwenda kuemea vitu. Anakutana nje na Azaya, kwa sababu toka mwanzo hajawahi kumkubali. Alianza kwanza kumshushia vichambo, kisha akamwambia, wewe unayemtafuta hivi sasa anapambania uhai wake kitandani, amepimwa na kukuta na tatizo la figo. Hata hivyo sidhani kama utakuwa na msaada kwake, unaweza kuondoka tu. Azaya alichanganyikiwa sana baada ya kusikia mwanamke anayempenda amepatwa na changamoto ya figo. Ikabidi aingie ndani fasta kwenda kumcheki. Wakati huo ndani huko Blake akiwa ametulia, anashangaa kumuona ndani mgomvi wake Azaya. Anamstopisha na kumuuliza unafanya nini kwenye chumba cha mpenzi wangu? Azaya wala hakujibu kitu, anaonesha kutoamini kile anachokiona. Mwanamke anayempenda amelala kitandani. Blake kwa hasira sana alipoona jamaa hataki kusikia akaondoka yeye. Akamwacha Azaya chumbani akiwa anaumia sana kila anapomwangalia Vivian. Blake anarudi kwa sister yake akiwa na hasira sana. Laura anamuuliza mdogo wake kulikoni tena. Jamaa akamwambia ni yule mpuzi niliogombana naye, amekuja tena chumbani kwa mpenzi wangu. Laura akamwambia tulia dogo, panic sana. Sasa kwa upande wa Azaya, baada ya kumwona Vivian akiwa katika hali ile, aligundua lazima atakuwa na uhitaji wa pesa. Hivyo akapiga simu nyumbani akauza mashamba na baadhi ya mifugo ili kuweza kusaidia hali ya Vivian. Kile alichokipata alikuja kumkabidhi Vivian. Akamwambia ni hiki pekee ndicho nilicho nacho, tafadhali sana naomba upokee. Hii ni milioni na hela. Kwa namna moja ama nyingine naweza kupunguza ukali wa maisha. Wakati huo tukiwa tunaangalia nini kifanyike juu ya hali yako, tafadhali sana naomba upokee hii hela. Anita alitabasamu, inamaanisha taratibu ameanza kumuelewa. Mshikaji anaongea kwa hisia sana, pia kila akiongea anatema pointi. Sasa kwa upande wa Blake na sister yake wanajadili kuhusiana na ugonjwa alionao Vivian. Laura anasema ugonjwa wa figo sio mchezo, na kwa sababu yule binti ni kutoka familia ya kimaskini, mzigo wote lazima wakushushie wewe. Akamwambia wewe fanya umpatie kiasi kidogo cha pesa, baada ya hapo muage, mwambie unaenda nje ya nchi. Kweli jamaa akafanya kama sister yake alivyomwambia, kamletea pesa ya kutosha tu Vivian, lakini sasa anamuaga kwamba ana safari ya kuelekea nje ya nchi waliko wazazi wake, kwa sababu amehitajika yeye na sister yake, hivyo hatakuwa na muda tena wa kuja kumuona mara kwa mara mchumba. Mambo mengine yote watayamalizia kwenye simu. Baada tu ya kutoka kwa Vivian akarudisha mrejesho kwa dada yake, nimemwambia nitakuwa na safari hivi punde, hivyo sitoweza kumuona mara kwa mara. Laura akamwambia hapo sasa ni vizuri, kilichobaki sasa ni kuzima simu yako usipatikane kabisa. Sasa baada ya siku kadhaa, Blake na Azaya kwa muda wote huo hawakuwa hewani wala SMS kutaka kujua hali alionayo binti. Hivyo Vivian alikuwa na hasira nao sana. Mtu wa kwanza aliyemwona mbele yake alikuwa ni Azaya. Jamaa anasema kwamba nisamee sana Vivian, nilifikiria sana na nikawa nimeogopa sana juu ya ugonjwa wako, nilifikiria kukimbia huu msalaba. Vivian akamwambia kwa hiyo sasa kwa nini uko hapa? Hakuna kilichobadilika kwenye afya yangu. Jamaa akasema ni kwa sababu natamani niendelee kukuona ukitabasamu. Furaha yangu mimi kubwa sana nikikuona unatabasamu Vivian. Kabla ya kuja hapa kuna uamuzi nimechukua. Vivian akamuuliza ni uamuzi gani huo? Jamaa anasema niko tayari kukutolea figo. Vivian alishtuka sana na asikiamini hichi anachokisikia. Jamaa anasema kwamba kwa hizi siku chache ambazo sikuonekana Nilienda nyumbani nikawaambia kwamba mimi naumwa sana. Kwa hiyo kama chochote kikitokea upande wangu wakati wa upandikizaji, hakuna atakayehitaji kuja kufuatilia kwa sababu nimekwisha waambia kwamba mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo kitu pekee ninachoweza kukupa ni hiki nilichonacho Vivian. Usijali kuhusu mimi, nina figo mbili, kwa hiyo nitamanage kuishi na hiyo moja itakayobaki. Vivian analia sana kwa uchungu, mtu aliyemdharau ndiye ambaye amesimama kutaka kuiokoa maisha yake. Saa baada ya wiki moja mchizi anaonekana tena. Anadai kwamba simu yake, passport na vitu vyake vya muhimu alipoteza akiwa airport. Kwa hiyo ndio maana hakuwa hewani na hakuweza kupiga simu kujua hali. Vivian akamwambia hivi, hauoni hata aibu kunidanganya? Ninafahamu kila kitu kuhusu wewe, wala haukusafiri kwenda nje ya nchi. Toka ile siku uliponiambia kwamba unasafiri nilianza kuweka mashaka juu yako. Siku ambayo nilipanga nianze kukufuatilia, kabla sijaanza kufanya chochote kile nilikuona wewe ukiwa na dada yako. Sikuwa na haja tena ya kuendelea kukufuatilia kwa sababu niligundua ukweli. Sasa basi naomba uelewe kwamba mimi wala siumwe. Jamaa anashangaa kumuona mrembo ananyanyuka kitandani peke yake. Vivi anasema ndiyo, mimi wala siumwe. Amini hichi unachokiona. Ule ugomvi kati yako wewe na Azaya ulinishtua sana. Ili kuweka hali ya utulivu na tumjue ni nani ambaye ana upendo wa dhati, rafiki yangu Anita alikuja na huu mpango. Nipoteze fahamu mbele ya watu ili kuonesha userious. Yote ni kwa ajili ya kumtaka mwanaume atakayenipenda, sio tu kwa muonekano wangu bali kwa hali yoyote nitakayokuwa nayo. Sasa huu uhusiano ambao wewe unauita ni uhusiano umeisha, kwa sababu simhitaji mwanaume anayenikimbia wakati namhitaji. Yaani namshukuru sana rafiki yangu Anita kunisaidia kukujua wewe ni mwanaume wa aina gani. Kusema ukweli, wewe sio aina ya mwanaume niliyekuwa namhitaji mimi. Sasa wakati Vivi anaendelea kuongea, anaingia Azaya. Jamaa amekuja kumchukua Vivi ili uende hospitali akamtolee figo. Anashangaa kumkuta Vivi amesimama na anaongea vizuri tu. Anita anasema kufikia hapa rafiki yangu hautakiwi kuficha kitu chochote kile. Mweleze ukweli wote Azaya. Vivi anaanza kwa kusema kwamba nisamee sana Azaya. Najua na ninafahamu utakuwa umepitia wakati mgumu sana kwenye maisha yako. Umekuwa tayari kwa lolote lile kwa ajili yangu. Kwa nini mimi nikulipe ubaya Azaya? Mimi niko poa na ni mzima kabisa. Ilinibidi nifanye hivi baada ya ugomvi wako na Blaika, lakini nimeweza kuelewa kwamba wewe una zaidi ya upendo kwangu. Aina ya mwanaume ambaye namhitaji kwenye maisha yangu ni wewe. Ninakupenda sana Azaya. Jamaa alishindwa kujizuia kumkumbatia binti baada ya kusikia yale yote. Blaika baada ya kuona hivi akajua kwamba mimi hapa sina kitu tena, akasepa. Safari mpya ya mapenzi ya dhati ilianza kati ya hawa wawili. Kufikia hapo na mimi sina la ziada tena. Ulikuwa nami mwanzo mwisho DJ Vortex Star ELLY. Dondosha comment na usisahau kulike, kusubscribe channel ya E7Pass. Uwe na wakati mwema na tukutane tena kwenye movie nyingine. Bye.